Sehemu ya 9 iliishia pale ambapo Mr. alimuita dada wa kazi ili akashushe vitu kwenye gari. Na dada alipofika akamwambia nenda akashushe vitu kwenye gari, kuna ndizi zangu pale niletee. Nikamwambia Mr., hapana darling, nitafuata mimi. Akasema uko sawa mpenzi, huku akionekana kama anashangaa hivi. Kabla ya kuweza kuendelea na sehemu ya 10 leo, nikukumbushe kwamba ni rahisi sana kusubscribe kwenye chaneli hii. Ni unabonyeza tu neno subscribe ambalo liko chini ya video hapo chini ili uweze kuwa wa kwanza kupata simulizi pale ambapo tunaziweka hapa, lakini pia utasaidia chaneli hii kuweza kukua. Sasa tuweze kuendelea na sehemu ya 10 ambayo ndio tuko nayo leo. Na sehemu ya 10 inaanza Irene akiwa anasema basi nikaenda kuvishusha vitu kwenye gari, na nilijua kwamba mume wangu alikuwa anashangaa kwa sababu sikuwa na mazoea ya kumpokea pale ambapo anarudi nyumbani. Ni upendo ambao alinionyesha ndio ukanifanya na mimi nijaribu kufanya vitu ambavyo vitakuwa ni zaidi ya nilivyokuwa nafanya kawaida. Nikashusha vitu kisha nikamwambia asante, nikiwa naviangalia kwamba ni vitu gani ambavyo amekuja navyo. Nimeona amekuja na Milo, amekuja na kokoa, yani alikuwa amebeba vitu vingi tu ambavyo vingine hata sikuwa navitumia, na viacha jikoni mpaka vinaganda. Alileta matunda, yani alileta vitu vingi. Nikamshukuru, na hata hilo pia alionekana anashangaa. Na akili yangu mimi ilinipeleka siku moja ambayo tulikuwa kwenye vikoba na rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Sesi. Huyu alikuwa ni single mother, lakini alikuwa anatoka na mume wa mtu. Basi hiyo siku kwenye vikoba akasema ngoja nipige simu nimshukuru mtu, maana huyu mwanaume ameniletea chakula nyumbani. Yani ikawa nashangaa. Nasema yani unamshukuru mtu kwa kuleta chakula tu, na sio mimi, hata watu wengine ambao walikuwa tumeolewa. Kwa tunasema ashukuriwe nini? Yani mwanaume kuleta chakula nyumbani ni wajibu wake, haina haja ya kumshukuru. Mimi nikasema nimshukuru kwani yeye ni Yesu? Yani ile mradi kaleta basi. Lakini akasema hapana, lazima nimshukuru. Nikajua huyu ni kwa sababu anadanga tu. Lakini leo nikajifunza, nikaona ni mambo muhimu sana ambayo wanaume wanapenda kuyasikia. Jikoni sikuwa najua kupika vitu vingi. Yaani jiko langu ukinikuta nimepika, basi nimepika pilau au nimepika ndizi nyama au nimepika ugali na wali, basi ndio vitu ambavyo nilikuwa naweza kuvipika. Na pia sikuwa na ufundi sana, nilikuwa napika ile kawaida tu. Na hata mara nyingi chakula nilikuwa sipiki mimi, alikuwa anapika dada wa kazi. Sasa aka ka ufahamu kadogo ambapo nimekapata kalikuwa kananisaidia kuweza kubadilisha hata baadhi ya vitu. Na pia naweza kusema kwamba kalinifanya niweze kuwa na uoga kwamba leo nimefanikiwa kumfanya mume wangu aweze kuachana na mchepuko wake Lei, lakini je, hawezi kuwa na mwanamke mwingine kisiri? Sema yeye Mungu nisaidie, maana hili la kumfuatilia nimeona kwamba ni staili nzuri ya kuweza kumfumania, lakini siwezi kuendelea nalo kulifanya kila mara. Basi niliandaa chakula, nikamkaribisha chakula, alikula, lakini kama vile nilikuwa najishtukia. Unajua nakula ila hali kwa raha. Ni vile nilikuwa nimepika wali na samaki pamoja na mboga mboga, lakini sijui kwamba yeye kwake alikuwa amepokeaje. Alikula kisha tukajiandaa kwa ajili ya kulala. Tulipofika chumbani, hii siku sikupanda kitandani na nguo kama kawaida yangu. Maana ninapanda kitandani nikiwa nimevaa chupi, navaa suruali ya traki, navaa na t-shirt, ikiwezekana huwaga navaa na socks. Chumbani kwetu kuna AC na nilikuwa siwezi kulala bila kuwa na nguo. Yaani ikitokea nataka tu seksi, anaanza kunivuta, fikiri ni nesi ambaye anamwandaa maiti ambaye amekufa kwa ghafla. Maana si wa kuvuliwa huko nguo, na mimi nilikuwa sijishughulishi kabisa. Anataka avue tufanye, hataki aache. Na bahati mbaya sana nikiwa na mawazo yangu, basi tendo la ndoa hamu haiji kabisa. Naitolea wapi? Yaani muda wote najiona afanye tu amalize. Kuna muda nilikuwa nahisi kama namkomoa, lakini nisijue kwamba kuna kimwanamke chake huko ambacho kina makalio ya chini chini kinamhudumia mpaka amenunuliwa gari na maisha yakaendelea. Usiku huu nilitamani kufanya tofauti kidogo. Sikulala na nguo na nilihisi alifurahi sana na alikuwa anashangaa pia. Mimi sijawahi kulala bila nguo. Yaani uchaga wangu huu ulikuwa siwezi kupanda kitandani bila kuwa na nguo. Na muda wote nilikuwa nawaza, nilale bila nguo, je tukivamiwa? Nikasema hapana, hilo haliwezekani. Kwa hiyo nilikuwa nashangaa pia hata wanawake ambao wanaweza kulala bila kuwa na nguo. Nasema huo ni uenda wazimu. Yaani nasema hata mimi siwezi kufanya. Atanivua afanye. Na akimaliza navaa nguo zangu. Irene mimi sitaki kabisa. Kwanza hata tendo la ndoa lenyewe nilikuwa naona kama adhabu tu. Na ilionekana kidogo tu kama napata raha vile ambavyo mume wangu anafurahi, lakini kwangu haikuwa furaha. Kwa hiyo siku hiyo ambayo niliamua kulala bila nguo, niliona mume wangu kabisa ana furaha. Lakini nikasema afadhali kidogo katulia, kaweza kufurahia hata kile ambacho nimefanya. Hapo nina kama wiki na zaidi hivi sijaenda kazini. Ile issue kwamba nimefumania mara mashetani mara nini, mambo mengi yakawa yamepita. Nikasema ili ifanikiwe, basi nataka niendelee kujifunza, niweze kujua mambo mengi zaidi ambayo yatamfurahisha mume wangu. Alafu nataka nilipize kisasi. Yaani kitendo cha mume wangu kuchepuka siwezi kuacha kipite hivi hivi. Nataka nilipize kisasi, kisha nifunge huu kurasa, tuanze kurasa mpya. Uzuri ni kwamba nilishapanga kisasi kitakuwa vipi. Mbinu zote nazijua tangu siku ya kwanza nilipogundua kwamba mume wangu tayari ana mchepuko. Kwanza nilikuwa namfuatilia ili niweze kujua yote hayo. Lakini kitu kingine ambacho usiku huo kilinifurahisha, wakati nimefunga kanga yangu nyepesi ili nipande kitandani, mume wangu akaniambia, bado hujaoga mpaka sasa hivi, kaoge basi uje tulale. Hakuamini kwamba naweza nikapanda kitandani hivi. Kaambia tayari nimeshaoga na kuja tulale. Naamini kabisa alikuwa na raha. Na hata mimi nilifanya kwa sababu tayari na raha na akili yangu na moyo wangu vyote vimepata utulivu. Na utulivu niliupata kwa sababu nimesikia kwamba mume wangu ananunulia gari jipya, lakini nimesikia kwamba amemuacha mchepuko wake, na nilishukuru pia kwa mizigo ambayo ameniletea mchana, vyakula ambavyo amevileta nyumbani. Nikasema leo lazima nihakikishe kwamba nafanya mabadiliko. Yaani kama kukatika, hata kama ni kwa kichaga, nitahakikisha na mimi nafanya. Hata kama siwezi, tajitikisa tu kama vile na degedege la ukubwani, lakini nitajaribu ili kuhakikisha kwamba na mimi nafanya kitu kwa ajili ya kumridhisha mume wangu. Hiyo ni sehemu ya 10, ikiwa ni simulizi nzuri sana ya mchepuko. Simulizi ambayo unajifunza mambo mengi sana kwa wewe ambaye uko kwenye mahusiano, kwa wewe ambaye haupo kwenye mahusiano, kwa wewe ambaye uko kwenye ndoa, na hata kama wewe ni mchepuko, basi naamini kabisa kupitia simulizi ya mchepuko utakuwa na jambo ambalo unajifunza. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwenye chaneli hii ili tuweze kupata ujumbe wako, tuweze kupata maoni yako, lakini kikubwa zaidi uwe wa kwanza kuweza kupata simulizi pale ambapo tunaziweka tu hapa Nakati Media. Shukrani sana.